Umoja wa wanafunzi wa kike waliosoma katika shule ya wasichana ya Rugambwa iliyopo Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wamekabidhi matenki ya kuvuna maji ya mvua katika shule ya Rugambwa ili kuwapunguzia changamoto ya upatikanaji wa maji shuleni hapo. Baada ya kukabidhi matenki hayo yaliyopokelewa na Katibu Tawala mkoa wa Kagera Profesa Faustine Kamuzora, Ayo TV na millardayo.com imempata mwakilishi wa umoja huo na anaeleza kwa kirefu lengo lililowasukuma mpaka kukumbuka waliposomea sambamba na mtandao ulivyowasaidia kuwaunganisha.
Kwa majina naitwa Daktari Sima Bakengesa, ni katibu wa Rugambwa Girls Foundation. Foundation yetu hii ilianza miaka 5 iliyopita, ambapo wanafunzi ambao tumesoma shule ya Rugambwa katika miaka tofauti tofauti tuliungana kwa njia ya mtandao na tukaanza kujiandikisha na kupata wazo la kwamba mawazo haya tulionayo ya kurudisha fadhila katika shule yetu ya Rugambwa, basi tuufanye umoja huu uwe umoja ulioandikishwa. Kwa hiyo tukaandikisha foundation yetu, imesajiliwa na tuna cheti cha usajili. Na kazi tunazofanya kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu ya mtoto wa kike. Na hapa shuleni kwetu Rugambwa tokea tumeanza kuna kazi kubwa ambazo tumeshazifanya. Kazi hizo ni pamoja na kuandika andiko ambalo kushirikiana na TEA tuliweza kupata milioni 129 kwa ajili ya kuboresha miundombinu hapa shuleni. Lakini hatukuishia hapo, huwa tunafanya mikutano mbalimbali ya hapa shuleni kuhamasisha wanafunzi wetu wenzetu kufanya bidii na kutia juhudi katika kusoma ili waweze kufaulu vizuri na kuweza kutimiza malengo katika maisha yao. Zaidi ya hapo, hata ilipoingia ile janga la Uviko 19, tuliweza kuikimbilia shule yetu na kuleta vifaa kama vya kuhifadhia maji, sabuni, vitakasa mikono, vipukusa, ili kuweza kuwasaidia watoto wa kike waendelee na kufanya mitihani yao na masomo kama ilivyokuwa imepangwa. Lakini hatujaishia hapo tu. Tumeweza kuwasaidia wanafunzi wanaosoma hapa wenye changamoto mbalimbali za usikivu, uoni, changamoto za ngozi, maalbino. Tumewaletea mafuta ambayo yanawasaidia kutunza ngozi zao, tumewalipia bima za afya, lakini pia tumewasaidia sabuni, madaftari na kalamu ili waweze kuwa katika hali nzuri ya masomo. Na leo hii tuko hapa kukabidhi matenki matano ya jumla ya lita 35,000, kwa maana matenki mawili ya lita 10,000 na matenki matatu ya lita 5,500, ili tuweze kuvuna maji ya mvua, tuhakikishe maji yanakuwepo katika mabweni, katika madarasa na sehemu ambazo wanahitaji maji, ili wanafunzi wetu waweze kusoma kwa upatikanaji mzuri wa maji. Na tumekabidhi leo jumla ya mradi milioni 8,250,000 hivi. Kwa hiyo tunajisikia fahari sana kuweza kurudisha katika shule yetu, na tunaendelea kutoa wito kwa wanafunzi ambao wamepitia hapa Rugambwa, wamepata nafasi, Rugambwa imewalea, basi waungane na foundation hii au kwa njia moja au nyingine wajipange kuweza kurudisha fadhila katika shule zao. Lakini pia tunatoa wito hata waliosoma shule nyingine kama alivyosema katibu tawala katika mkoa wetu wa Kagera, lakini katika shule nyingine zilizoko katika mikoa mbalimbali Tanzania, warudishe fadhila katika shule zao. Kwa njia hiyo tunafanya elimu yetu iweze kusogea mbele. Na foundation hii ni foundation ambayo sisi hatutengenezi faida, lakini ni ule moyo wa mapenzi ya kujenga nchi, mapenzi ya kujitolea na kuweza kuhakikisha kwamba tunachangia katika kuleta maendeleo kama ambavyo yamepangwa na viongozi wetu. Kwa sasa foundation hii ina jumla ya wanachama 40. Sio wote wako hapa Tanzania, tuna wanachama wako Marekani, tuna wanachama wako Uingereza, lakini pia kuna wanachama walioko hata Tanzania hawajakaa mikoa mmoja. Kwa hiyo tunatumia njia ya mtandao kuweza kuunganisha mawazo yetu, na mtu anaweza akatufuatilia kwamba tunafanya kazi gani hasa kwa kutembelea katika web page yetu Rugambwa Girls Foundation, atakuta pale kazi ambazo tunazifanya. Na sisi kama Wanafunzi au watoto wa kike wenye elimu mbalimbali. Tunasema kwamba tunamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan na anatupa moyo kwa kazi anazozifanya, na sisi tunasema hatutamwangusha. Tunaendelea kujitahidi katika nafasi mbalimbali ambazo tunatumika katika nchi hii ili kuweza kuleta maendeleo. Kwa hiyo mtoto wa kike anaweza, mtoto wa kike apewe nafasi, mtoto wa kike akiwezeshwa anaweza.
Kwanza kuja kupokea mradi huu ni swala zima la kuwatambua dada zetu wa RGF kwamba kitendo mlichokifanya ni kitendo kizuri, na naamini sote tumesoma kwenye shule mbalimbali. Niombe wenzetu waliosoma Kahororo, waliosoma Ihungo, waliosoma Bukoba Seki na mkoani kwa ujumla, tuwaige dada zetu kwamba pale tulikosomea, kwa jina la Kilatini inaitwa Alma Mater, yani mama mwenye huruma, yani shule ulikosomea ni Alma Mater. Kwa hiyo tuniombe kwamba kwa shule zote za mkoani hapa tujifunze shule tulikosomea, tusiwaache vitu, tuendelee kuzitambua hizo shule. Nafahamu Rugambwa kuna watu wakubwa sana wamepita hapa, Ihungo, Kahororo, zote kuna watu ambao wamefanikiwa kwa njia moja au nyingine. Alafu dada zetu wametuonyesha kwamba tunapokuwa tumesomea mahali popote tunaweza tukaunda umoja, kwa sababu tunakuwa tuna share ile historia na tukasaidiana kwa njia moja au nyingine, ku network na kukutana kwa ajili ya mambo mengine makubwa. Na kwa hili la kusaidia, niwape moyo kwamba muendelee kutusaidia, kwamba kuna kanuni ya maisha kwamba unapotoa kusaidia wenzako siku zote, pale ulipotoa au kile ulichokitoa unapata mara nyingi zaidi, unapata maradufu zaidi. Kwa hiyo muendelee kuchangia, na naamini kabisa dada yetu mwalimu mkuu ameonyesha kwamba kuna shughuli nyingine za kimkakati ambazo mnaweza mkaendelea kusaidia. Swala la tunaweza tukajenga kisima kikubwa zaidi kwa ajili ya kukusanya maji ya mvua. Sisi Bukoba tuna bahati nzuri kwamba sisi tuna mvua nyingi za kutosha, na swala la maji ni muhimu sana wakati wote, na hasa huu wakati wa corona, kwamba tunahitaji kunawa wakati wote, lakini maji ni muhimu. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba tuendelee kushirikiana na uongozi wa shule, kile ambacho chochote tunachoweza tukasaidia, hamna kidogo. Basi sisi kama mkoa tunafurahia kuona mnashiriki kwenye kuchangia maendeleo ya mkoa, na maendeleo ya elimu ndiyo kila kitu, kwa sababu wengi tuliofanikiwa ni kwa sababu tumepata hizi fursa. Kwa hiyo na hizi fursa basi tuwape na wenzetu hizo fursa na za mawazo na kuwawezesha miundombinu mbalimbali, na swala la maji nadhani hapo kwa kweli mmelenga mahali penyewe.